Bwana mdogo wakati yuko mdogo miaka 6-7 alikuwa na ugonjwa wa pumu, ikaenda ukapotea ule ugonjwa, akawa well, yani akafanya shughuli zake na nini kila kitu. Ilikuwa kwenye wiki kama moja ya nyuma alisikia kubanwa ofisini, wakampeleka dispensary yao, akakaa within kama siku 4, lakini ile hali ikawa sio nzuri, ikabidi waombe mpeleke Muhimbili. Muhimbili alipofika mchana, jioni akapewa, akawekwa hizi, akakaa nao siku ya kwanza, yani without, hajui chochote, hazungumzi chochote.
Ya kumsaidia kupumua.
Siku ya kwanza ni hivyo hivyo, wala afungui macho. Siku ya pili alikadhalika hivyo hivyo. Tukaanza kuwa na stress katika familia, ndio tukaanza kuwa tunakwenda kumuoa, tunapambana.
Mwana HAS_BILLION, tumepatwa na msiba Tanzania, msiba ambao nadhani umemgusa karibia kila mtu ambaye alikuwa kwenye tasnia ya sanaa nchini Tanzania, especially wale ambao walikuwa ni ndugu zake wa karibu, marafiki zake, lakini pia HBTV kwa namna moja ama nyingine tumeguswa na huu msiba wa C PWAA kwa sababu alikuwa ni mwanafamilia wa HBTV na ameshakuwa na sisi pia kwenye mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini nipo na ndugu yake ambaye atajitambulisha, lakini pia atatuelekeza kidogo kuhusiana na swala hili la msiba. By the way, pole sana baba.
Asante sana ndugu mtangazaji, mwenzetu na ndugu yangu katangulia mbele za haki, yote tunamwachia Mungu.
Watu wengi wangetamani kwanza kufahamu wewe ni nani kwa C PWAA, lakini pia unatokea sehemu gani?
Mimi kwanza kwa jina naitwa Robert, natokea Tanga alikosomea Ilunga, yani jina lake maarufu ni Ilunga, yani jina lake la kuzaliwa Ilunga Halifa. Ili C PWAA ni la nini, usanii yeah.
Usanii, jina la kazi ambalo alikuwa anatafutia ugali.
Ni kaka yake mkubwa, yeye na mama yangu mie na mama yake yeye mtumbo mmoja, ila yeye bahati mbaya, maana watu wengi uliona wamekusanyika ndugu na nini, wanasimanzi kutokana na nani, mama yake, kutokana na ni mtoto pekee kwa mama yake
Bwana. Yaani mamake alikuwa na mtoto mmoja.
huyo huyo,
Kwa kweli ni msiba mkubwa.
yani na ndio tegemeo lake, yani ni mtoto huyo ndo mie akanifanya kama mtoto mwingine.
Wa pili.
Yani ushauri natoa mimi au yeye yule, maana mimi ni mkubwa zaidi yake, yani nampeleka shule mimi, nimempeleka shule.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri wa ndani ya familia yeye na mama yake unafanya, lakini at least huwa ananifikishia hadi mimi. Hata isitoshe mwezi wa 12 tarehe za katikati tukaa hapa, nikaa wiki tukawa tunaongea masuala yake na nini na nini ya kurudi katika muziki, na nahisi hata mama yake akitulia atakutajia, na alikuwa na nyimbo kashazitengeneza. Aliniambia tu kishoti wakati ananiinform kuhusu tangazo la Voda alilotengeneza hilo liloonekana sasa hivi, akaambia na hamu ya kurudi kwenye game. Ndio hivyo.
Na watu wangetamani kufahamu huu msiba mpaka leo unajitokeza, tatizo lilikuwa ni nini na pia limejitokeza lini?
Bwana mdogo wakati yuko mdogo miaka 6-7 alikuwa na ugonjwa wa pumu, ikaenda ukapotea ule ugonjwa, akawa well, yani akafanya shughuli zake na nini kila kitu. Ilikuwa kwenye wiki kama moja ya nyuma alisikia kubanwa ofisini, wakampeleka dispensary yao, akakaa within kama siku 4, lakini ile hali ikawa sio nzuri, ikabidi waombe mpeleke Muhimbili. Muhimbili alipofika mchana, jioni akapewa, akawekwa hizi, akakaa nao siku ya kwanza, yani without, hajui chochote, hazungumzi chochote.
Ya kumsaidia kupumua.
Siku ya kwanza ni hivyo hivyo, wala afungui macho. Siku ya pili alikadhalika hivyo hivyo. Tukaanza kuwa na stress katika familia, ndio tukaanza kuwa tunakwenda kumuoa, tunapambana. Juzi jana juzi yani jana mchana wala akatoa ile kujuzi alitoa, akakaa masaa fulani akawa anatoa ishara, anaongea kidogo kwa mbali,
Yaani hali yake ilikuwa imeshaanza kurudi.
anza kurudi kabisa. Cha kushangaza saa 1 ikapigwa simu, bwana kazidi tumrudishia pumzi. Sasa ishingia usiku kwenye saa 8 ndo nikapiga mimi simu nikiwa Tanga, Bwana dogo kafa kama robo saa hivi. Ndio watu tukaanza kuja. Hapa ndio tunangoja mwili wa marehemu uletwe. Tutaenda kuzika hapo juu hapo makaburi hapo.
Na kwa upande wako Tanga umetokea lini?
Nimetoka leo asubuhi. Nimetoka saa 12 nimefika hapo saa 6.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi ulisema alikuwa na tatizo la pum, na kilichomuua kwa sasa hivi ni huo huo ama kulikuwa kuna kitu kingine labda kilikuwa kinamsumbua pia?
Sisi kusema kilichomuua kwa sababu kafa hajazikwa. Hajaona document za dokta.
Ah, yes.
Kwa sababu tumeambiwa kafariki. Ina maana yule alienda kusaini atakuta maelezo ile pumu iliendelea au ili adapt kitu kingine. Lakini kwa sasa mimi siwezi kuambia kama alikufa kwa pumu, kwa sababu zile karatasi hazijaja. Ila sisi tumeambiwa dokta tu kijana kafariki. Na sisi hata wewe huwezi kuambia sasa hiyo kafariki kwa sababu fulani. No, utapewa give muda wakupa zile kadi zake, unajua kwamba mwanangu kilichomuua ni kitu fulani. Yeah.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Sawa. Watu wangetamani kufahamu utaratibu wa mazishi, lakini pia watu ambao hawajafika kuweza kujua wanafika vipi.
Msiba upo nyumbani kwa mama wa marehemu Magomeni Usalama hapa, karibu na hospitali ya Mikumi Hospital. Yeah, na tunatarajia kumzika leo leo saa 10 jioni makaburi ya Mwenye Mkuu huku huku Magomeni.
Magomeni.
Yeah.
Okay, sawa. Pole sana.
Asante sana, asante sana.
Yes, asante.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.